What's good my people? I go by the name Mafia, producer Mafia, music producer, music composer, sound engineer. Natizama JRTV, usikose mzee.
Big shout out sana kwa mtazamaji wa JRTV nyumbani kwanza, nyumbani kwa burudani. Naitwa Ian Charles Chuma, ukiniita Charles Chuma utakuwa hujakosea. Bana, leo ni big day kwa sababu tumekutana na moja ya maproducer ambao wanatisha sana kwenye mastering, mixing, wanafanya fresh. All in all ni mwanangu sana pia. Okay, tuko na Mafia. Bana, inakuaje?
Bwana poa, kama tuko vizuri, ni furo.
Kama kawaida. Ni fulu. Arusha mwanangu, upo Arusha na usemi mwanangu, zinakatika wiki, miezi, ni muda gani mpaka sasa hivi unamaliza Arusha?
Actually kama nakaribia mwezi fulani hivi.
Mwezi.
Yeah, nakaribia mwezi fulani. Mwanzoni nilifikiria iwe low key kwamba kwa sababu nimekuja tu, yani nilijua kwamba nitakaa siku mbili tatu nitatoka, lakini
Hujakutana na Tatu Mzuka wadudu nini? Hujakutana nao, hujapewa stories zozote kuhusu Tatu Mzuka wadudu?
Nimesikia, actually nimesikia.
Unawafahamu?
Siwezi kuwafahamu na sitaki kuwafahamu.
Oi bana, Mafia huyo mwanangu yuko hapa Arusha, anakuambia sasa hivi ni mwezi unakata sasa bana. Kwanza Mafia, big shout out sana kwa sababu umekuwa ni mmoja ya producer ambaye nakufuatilia sana. Kwanza nataka kwanza kufahamu mimi mwenyewe. Yaani kitu ambacho nilikuwa nataka nikutane nikuulize. Hivi Kayumba ni ndugu yako, ni bro au ni msanii wako? Maana umekuwa ni mmoja wa watu ambao unawagongea sana mabitu unafanya mastering.
Kayumba ni business partner.
Business partner.
Mimi na yeye tunafanya business. Kwa hiyo siku zote ni kama wewe na JRTV tutakukuta kila mara, ni kama wewe nikuulize kwa nini kila siku nakuona umeshika mic ya JR, kwa sababu ni sehemu yako ya biashara.
Okay.
So mimi na Kayumba tunafanya business.
Na ni pengine labda inawezekana ni msanii ambaye unamkubali sana, maana anakukubali sana, maana anafanya sana ngoma nyingi na wewe. Yes, bomba ngoma nyingi Lina na Lina, nimesikia ni wewe. Ni mmoja wa wasanii ambao wanakukubali sana pengine.
Of course, yani mimi na Kayumba tuna chemistry pia. Kuacha kwamba tunafanya biashara, kuna chemistry ipo. Na pia Watanzania wenyewe wanajua hakuna mtu asiyependa kusupport kipaji ambacho kiko real. Kwa hiyo Kayumba kuacha kwamba ni mtu ambaye anafanya naye biashara, na pia ndio maana watu wanaona na pia sana kwake, kwa sababu pia ana kiwango cha kuapia mimi kwake.
Ana kiwango. Okay.
Yeah.
Producer, mmekuwa mnasemekana watoto wasanii wa kike sana mnakuwa muache salama. Hii kwa upande wako imekaaje? Yaani kwamba maproducer mkikutana na watoto wa kike wanafanya fresh nje ya kwenye booth kule mnakutana pengine pia mnamalizana. Hii kwa upande wako imekaaje?
Mimi nafikiri ni perception tu, na pia nafikiri hili swali nalijibu mara ya pili nishai kuulizwa. Unajua siku zote ukiona watu wamegombana ujue wote walikuwa tayari kugombana, kwa sababu unaweza mimi ukanifuata ukataka kugombana, mimi nikakukimbia, still bado hatujagombana. Maana yake tukigombana mimi mwenyewe nimetaka kukuonyesha, wewe umetaka kunionyesha. So mimi sina historia hiyo ya kufanya vitu kama hivyo. Na watu ambao wameshawahi kunikaribia mimi kufanya na mimi kazi wananifahamu. Nafikiri sasa hivi nakaribia mwezi, kama mwezi, yes, ni kama nina mwezi nimetambulisha msanii wa kike anaitwa Milnanase.
Yes. Na nilikuwa nakuja huko kabisa. Milnanase.
Yes.
Producer mpaka kuwa CEO wa lebo. Lile jina kwanza linanishinda kutamka mwanangu. Kwanza lina maana gani? Sijui mainstream music kama sijakosea.
Lebo yangu inaitwa Mainstream Music, yani maana yake mkondo mkuu wa muziki.
Mkondo mkuu wa muziki.
Yes.
Okay? Okay, I got you. Nanas, ulikutana naye vipi? Kiwango chake ulikionea wapi mpaka ukasema huyu msichana anahitaji kufanya naye kazi awe chini yangu mimi?
Nanas nilikutana naye, nilikuwa tunatengeneza tangazo la tamthilia fulani.
Yes.
Alivyokuja tukafanya, baadaye mimi nikasafiri, nilikuwa kwenye kazi zangu zingine, apart from music, nilikuwa Dodoma. Akawa amenitafuta akaniambia, bana, mimi sina support, nataka tufanye kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Me I was like wow, maana yake huyu mtu ambaye kaletwa kwangu na nilipomsikia ni kweli hana management. By that time walikuwa na Dayo, walikuja na Dayo.
Yeah,
Nikasema see, mbona kama mtu ana kitu kikubwa. Nikashirikisha watu wangu ambao nafanya nao kazi, kwa sababu unajua hamna kampuni ya mtu peke yake. Nikawashirikisha, Wote wakampokea. Na nafikiri sasa hivi ana miaka kama 4 chini ya lebo, ndo tumemwachia mwaka huu. So ni mtu ambaye nimekutana naye katika mazingira haya, niletwa na mtu kwa ajili ya kufanya tangazo, baadaye nikajuana naye. By that time huyo mtu alikuwa meneja wake. Ni mtu ambaye pia sasa hivi anatusupport, anaitwa Kakinga. Anatusupport pia na anaendelea kumsupport huyo binti. Yeah.
Kutoka producer mpaka kufikiria kufungua lebo ya kumanage wasanii, ni kwamba umeona kwamba kuna wasanii wengi wako hawasapotiwi, au ni kwamba kuna yale tu malengo binafsi jinsi ya kuingiza kipato pengine nje ya producer?
Apart from kipato, unajua mziki watu wengi hawaelewi. Mziki unavyomsaidia mtu haimaanishi kwamba unavyomsaidia by that time unapata pesa muda huo. Umeona mfano video ya Milnanasi na Kontawa ni video ambayo imegharimu pesa kama milioni 3 hivi na something. Lakini huwezi niambie eti sasa hivi tayari nishaingiza hizo milioni 3. Sio kweli, hana shows, hana endorsement. Kwa hiyo still mimi nilikuwa na dream ya kusaidia wenzangu ambao wametokea kwa familia duni kama za kwangu. Mimi sina pesa ila na kidogo ambacho naweza nikamsaidia kwamba maana tunaweza tukashoot video nzuri, tukapata audio kali, nikasupport. Yaani natamani kuacha legacy na mimi ya kwamba alikuwepo fulani alitusaidia kitu fulani. Yes.
Sawa sawa. Msanii ni wa kike umemtambulisha, big shout sana kwa sababu unaendelea kutoa vipaji, watu waendelee kuburudika. Kuna wasanii wengine labda tutegemea wasanii wengine wa kiume au watakuwa ni lebo tu ya wasanii wa kike kama Brother Dully Sykes?
No, mi lebo yangu sio ya wa kike tu. Na sasa hivi niko hapa Arusha, nimekuja kushoot video za msanii wangu wa kiume. Sio video moja, naomba note, video za msanii wangu wa kiume.
Wamekuja kushoot video za msanii wake wa kiume.
Yes.
Okay.
Majagi is in a house na mimi niko hapa. So mpaka sasa hivi tusha shoot baadhi ya video na zinaendelea kufanywa editing na vitu vingine. Kwa hiyo lebo yangu mimi ni ina support gender yoyote. Cha msingi wewe hakikisha una kipaji tu.
Jenda yoyote. Kwa hiyo huyo wa kiume tumuone kwenye big screen lini, anitegemee lini utambulisho wake?
Huu mwaka upinduki mzee.
Huu mwaka upinduki.
Eh.
Oi, huu mwaka wetu wote babako. Okay. Umesema umekuja kushoot. Nimekaa na watu wako karibu wakasema bana kuna namna fulani ma video vixen wa Arusha uelewe wamekuzingua nini? Kwamba wameleta ule uarachuga sana ugumu, mtu anataka kunatakiwa slang alafu wameleta ugumu kwenye video ni nini?
No, mimi of course siwezi kudoubt kwenye biashara ya mtu. Unajua kila biashara ya mtu huwaga ina misingi yake. Mimi hapa ni mgeni, sijui misingi ya hapa. By the way, chochote ambacho atafanya mtu wa hapa siwezi kukichukulia negative kwa sababu yeye ndio anajua kwamba kwa nini amefanya hivyo. Kila mtu anajua. Mimi naweza nikakulazimisha ufanye kama ambavyo nataka mimi, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Utafanya ambavyo wewe huo unafanya. So mimi hapa si walaumu ma video vixen na wala sisemi kwamba sio nini. Wametusaidia of course, tumepata ma video vixen wa hapa hapa Arusha, tumefanya nao video. Hayo mengine yote si ya nini, no, waendelee kunisupport dada zangu wa Arusha, nawapenda sana, ni wazuri. Yeah.
Oi, ma video vixen wa Arusha mmemfanya nini Mafia bana? Haya bana. Yote heri. Mafia, wa kitu gani hasa unaanza unakizingatia wakati unaanza kufanya kazi na msanii? Unaangalia line za msanii kwanza, mistari ya msanii, au kitu gani ambacho hasa unakizingatia wakati unataka kufanya kazi na msanii? It's about money au lyrics au nini?
Iko hivi, kuna pande niseme kama mbili au tatu za biashara ya mziki. Kuna labda mtu ambaye anataka kumsimamia mimi, sorry, kuna mtu ambaye namsimamia mimi, kuna mtu ambaye labda niko kama partner, na kuna mtu anakuja kwa ajili ya kushare na mimi kwamba nifanye naye tu biashara ya mziki, tutengeneze wimbo basi. Hao wote wana engo zao kwamba huyu amekuja hivi nitamtreat hivi, huyu amekuja hivi nitamtreat hivi. So hawa wote kitu cha msingi sana anachokizingatia ni kipaji.
Kipaji.
Yeah, mtu mwenye kipaji mimi namsupport, napenda sana. Yaani watu wote ambao mimi wako kule wanaonifahamu mimi wanajua kabisa yule bro, ukiwa na kipaji cha kweli hapa umepata na utasaidiwa of course. Licha ya kwamba ni biashara na nini, hata kama tukifanya biashara, naweza tukafanya biashara nikakufanya kitu kibaya, lakini still bado ili mradi pia biashara iendelee kuwa biashara, ni mimi kukufanyia kitu kizuri. Kwa hiyo nazingatia uwe na uwezo mzuri wa kuandika, Wa melodies, uwe na tone ya uwe na unique tone, vyovyote, ila uwe na kiwango kinachotakiwa.
Mafia, tunatengeneza gospel ni muziki tu wa kidunia. Mtu sasa hivi anakuja anasema nataka nifanye kazi ya gospel na Mafia. Inawezekana?
Natengeneza aina yoyote ya muziki, sio gospel tu, labda umesahau hata taarab naweza nikafanya.
Taarab.
Yes.
Oye, kuitwa Mafia sio mchezo. Kuna maproducer ambao wako chini yako?
Yeah.
Unafanya nao kazi?
Yeah, mainstream ni label, najua. Music label haiwezi kuwa managed na mtu mmoja peke yake. Kwa sababu kuna wasanii wa label, kuna wateja kama wateja, kuna watu wengine wanakuja kama business partners, kuna albums zinakuja pale, so kwenye kichwa kimoja unajua hakiwezi ku maintain hivyo vitu vyote. Wakati mwingine mimi pia sound engineer, watu nyimbo nyingi na mix. Kwa hiyo nina watu wako pale, na producers wako, if I'm not mistaken, wako wanne.
Producer wanne.
Yes, wanne wote wako hapo, lakini still bado naendelea kutoa mmoja mmoja kama ambavyo nafanya kwa wasanii, ili mradi wote tupate mikate. Na kijana pia mmoja ametoka hapa hapa Arusha, yuko pale ofisini kwangu. Yes.
Sawa. Mafia, kwa mwaka au kwa miezi 6 ile ya mwanzo unaweza ukafanya kazi ngapi?
Ase.
Approximately.
Siwezi nikasema ni ngapi kwa sababu sijawahi kukaa chini na kuhesabu, lakini huwa nafanya kazi nyingi sana kwa sababu mimi kuna zingine nafanya mixing, kuna zingine napiga mwenyewe na nini.
Na kuhesabu.
Nyimbo, yani kazi ni nyingi sana. Ni kama ukiniambia nitajua umetoa hiti ngapi, ni nyingi, mwenyewe siwezi kuzitaja. Yeah.
Bana Mafia, kuna za chini mimi bana nimepewa bana. Ile lakini nimekuja kuzichunguza wenyewe nikakuta mbona hii kitu kama ni kweli. Wanasema Mafia ukiwa na event huwa kichwani unaweka bleach. Ila ukishamaliza ile event unarudisha tu kawaida. Vipi, ndo dawa hizi za mabibi na mababu au imekaaje au ni unapendelea tu? Maana mimi mwenyewe nimekuja kuchunguza, nimekuja kugundua ukiwa na event bleach kichwani, ukimaliza unatoa.
Nafikiri tu ni ile sehemu ya urembo kwa mwanadamu, sio? We mwenyewe huwezi kuniambia utavaa shati hiyo hiyo kila siku. Leo utavaa hii, kesho utabadilisha. Kwa hiyo ni mitindo tu ya nywele kwa ajili ya kujipendezesha mwenyewe kama mwanadamu, sio? Na mimi pia unaweza kaniweka kwenye, kwa sababu hata nguo zenyewe huwezi ukavaa nguo ya, huwezi ukavaa suti club mzee, utakuwa umezingua big time. So huwa naenda na wakati kwamba huu wakati unataka nini, huu wakati unataka nini. Yeah.
Okay. Bana, big shout out sana kwa Mafia. Mimi naitwa Charles Chuma Ian, behind the camera Godwin, JRTV nyumbani kwanza, nyumbani kwa burudani, AC Arusha na Mafia. Have a big time.